Karibu mama.
Asante.
Vipi, mbona umesimama mlangoni tena? Hmm? Mbona umesimama mlangoni? Karibu ndani. Ah. Naonekana uko sawa. Vipi, shida nini? Umekuwaje?
Mimi nataka kuacha kazi.
Nataka kuacha kazi?
Ndiyo.
Hem, njoo kwanza upumzike. Hebu niambie, kitu gani kimekufanya waze kuacha kazi?
Yaani mteja anakuja pale unamhudumia, anamaliza huduma zake, mwisho wa siku anataka kutumia nawe kimwili. Yaani mtu ananitamkia kabisa, ananionaje, ananichukuliaje, malaya sana.
Aise, kwa ikawaje?
Yaani nimemtukana sana sana. Na leo ndo mara ya kwanza, sijawahi kufanya kitu kama hiki before.
Unajua siku zote ukibishana na chizi huwa watu wanashindwa kuwatofautisha wakihisi wote ni machizi, na mwenye akili anaonekana katika kunyamaza kwake, ikiwa mpumbavu anaonekana katika kuongea kwake. Je, kwa ulichokifanya unajiona mwenye akili au unajiona mpumbavu?
Nilizani utanifariji baada ya kufika hapa, kumbe mwisho wa siku umekuja kunitukana tu.
Hapana, mimi sikutukani, ila nakufundisha maisha. Nikuulize swali?
Niulize.
Njiani ukikutana na chizi akakupiga kofi, utamrudishia ingali ushajua ni chizi?
Hapana.
Ndio hivyo, ukiwa mtu ambaye ukichukizwa unachukia, kitu kidogo tu unakasirika, tofauti yako na chizi ni kwamba yeye uchizi wake ni wa kudumu, lakini wewe uchizi wako ni wa muda kidogo unaisha.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna watu wana uchizi lakini hawatambui kuwa wana uchizi, na ndio maana hupaswi kuumizwa na mtu yoyote kama ambavyo huwezi kuumizwa na chizi.
Ningefanyaje sasa?
Baada ya kutambua kuwa anachokwambia hakina maana, ungenyamaza ukaendelea na kazi yako. Asingeendelea kuongea ingali wewe umenyamaza. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Siku nyingine kuwa makini.
Sawa.